Kwa jina naitwa Joyce Aphraim Mwegule. Mimi Paralegal niko hapa na wasaidia wananchi na wahudumia kuwatafsiria sheria, kutatua kesi zao zilizoshindikana. Katika zoezi litoka lianze, kama siku ya leo tumepokea watu wengi ambao wengi inaonekana wengi wao changamoto iliyokuwepo niliyoiona hapa, wengi hawajui sheria kwa ngazi ya wanachuo, watu wazima. Kwa hiyo kuna hitaji kubwa sana la watu kujua elimu. Nilichokiona kwamba kuna hitaji kubwa la watu kujua elimu. Hivyo kunatakiwa jitihada za makusudi zifanyike na zinaendelea kufanyika watu wajue elimu, kwa sababu Mama Samia ameweka Paralegal nchi nzima, wilaya zote, Kigamboni, Mbagala, Ubungo, Tanzania nzima. Nikisema maana yake ni Tanzania nzima. Kwa hivyo nawaambia wananchi wafahamu usaidizi wa kisheria, wafahamu Paralegal maana yake nini. Paralegal ni msaidizi wa kisheria. Wananchi wajitokeze, wawe na uthubutu, wajifunze, kwa sababu elimu inatafutwa. Kwa hiyo sogea mahali ambapo unaona unanyanyaswa, katoe taarifa. Tupo sisi Paralegal nchi nzima, basi atapewa taratibu, lakini wale watu ambao wenye uwezo wa chini wanasaidiwa bure, wasiwe wanyonge. Mama Samia amejitoa kwa hali ya juu, yuko anawajali wananchi, na ndio maana tupo sisi wasaidizi wa kisheria, na ndio maana kuna banda la Mama Samia kampeni hapa la Wizara ya Sheria na Katiba kwa makusudi kwamba watu wake wasionewe. Pili, unapoona kwamba nchi ina maendeleo inaongezeka na uhalifu nao unafanya nini? Uchumi unapoongezeka na uhalifu nao unafanya nini? Unaongezeka. Kwa hiyo kunatakiwa jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba wewe mwananchi, wewe mtu mmoja mmoja, kikundi, mtu binafsi, mjitokeze kuitafuta sheria, kwani Mama Samia ametuwezesha maeneo yote kupata sheria bure. Na sasa hivi hii Wizara ya Sheria na Katiba, hii kampeni ya Mama Samia inatembea nchi nzima na ishatembea mikoa 11 na hata hacha kuendea, na amesema atafanya hii endelevu.
Mimi kwa majina naitwa Gabriel Omari Ali, ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA kutoka Wizara ya Katiba na Sheria. Serikali kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetuelekeza kutambua masuala yote ambayo yanawahusu wananchi kwa sheria. Tutengeneze kanzidata ambayo itakuwa inahifadhi wananchi hao wamekutwa na masuala gani ya kisheria, wamepatiwa msaada gani, masuala yao yanaendeleaje, na kanzidata hii ambayo imetengenezwa na inaendelea kuimarishwa na Wizara ya Katiba na Sheria inawezesha ufuatiliaji wa masuala yao ya wananchi toka swala lake limewasilishwa mpaka linapofika mwisho.
Na hii yote mmeisimamia tangu mmeanza mkoa wa kwanza na sasa hivi mkoa wa saba.
Hili limeanza kufanyika. Awali tulikuwa na kanzidata ya dharura kwenye mikoa ile ya Dodoma, tulipokwenda Manyara na Shinyanga, lakini baadaye tulipokwenda Njombe tumeanza kutumia mfumo wetu ambao umeimarishwa zaidi na unawawezesha wawekaji wa hizo takwimu kuweka kwa urahisi zaidi, na zoezi hili tunaendelea nalo na tutakuwa na mfumo bora zaidi, na wananchi popote walipo watakuwa wakitumia popote pale walipo watakuwa wakitumia mfumo huu kuwasilisha issues na masuala waliokuwa nayo hasa kwenye uhitaji wa msaada wa kisheria. Ndugu mtangazaji, tunawahakikishia watumishi wa wizara tunawaletea mfumo uliokuwa bora, na wao wenyewe ni mashahidi, hata walipokwenda Njombe walitumia mfumo huo pasipokuwa na shaka, haukuwaletea usumbufu wa aina yoyote. Kwa hiyo tunawahakikishia watumishi kuja na mfumo bora ambao utawawezesha kujua wakiwa pale wizarani, kujua ni issues zipi zinazowasibu wananchi popote walipo, na waweze kufuatilia na kuwahudumia wananchi kama lilivyo jukumu la msingi la wizara yetu na serikali kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Ezekiel Michael Njima. Nimekuja hapa kwenye taasisi ya Mama msaada wa kisheria. Kama vijana naomba tujitokeze, unakutana na wanasheria wanakuelekeza hatua kwa hatua kama unakuwa na changamoto kuhusu ni ardhi na vitu vingine na kadhalika. Kwa hiyo unakuta vitu unajifunza na wanakuelezea, na kama una tatizo changamoto unapata kwa vizuri zaidi. Kwa hiyo vijana na watu binafsi mnaweza kufika hapa mkapatana kukutana na wanasheria wakubwa sehemu tofauti tofauti, na hii msaada kwa Mama Samia aliyoanzisha ni nzuri zaidi, na unajifunza sehemu tofauti tofauti.
Kwa hiyo mnakaribishwa, unajifunza kwa msaada kwa Mama Samia na utaelekezwa kama una changamoto ardhi na kadhalika, na bidi uje kujifunza na kuweza kuelekezwa na wanasheria. Tulikuwa na tunahangaika sana kwa muda mrefu sana kupata taasisi kama hii iweze kusaidia kuhusu vitu ardhi na vitu kadhalika na vitu vingine, lakini tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea kampeni ya msaada hii hapa. Asante sana, nashukuru. Nimeelekezwa hatua kwa hatua, nikaa sina programu hiyo ni ambayo nilikuwa sijapata, lakini namshukuru nimepata, naweza hata ndugu na jamaa naweza nikawashirikisha nikajua tunaweza kuna kampeni ambayo msaada kwa Mama Samia imeanzishwa ni nzuri sana. Tulikuwa tunahangaika wanasheria kuwapata, lakini tukija kwenye taasisi tunaweza kuwapata kwa vizuri kwa haraka, tukaelekezwa na tukafuata jinsi inavyotakiwa kufuatwa.